Asante sana muungwana kwa kuteremsha hiyo bango lako. Please. Watu wa Ruai, tafadhali weka hii bango yako chini rafiki. Tafadhali, asante. Thank you very much. Watu wa Ruai, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu tulikuja hapa pamoja na rais tukaomba kura yenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio tumetengeneza barabara kilomita 150 za Nairobi, na ndio sababu hiyo tumeunganisha stima kwa watu zaidi ya nusu milioni hapa Nairobi, na ndio sababu hiyo tumejenga technical training colleges nne mpya hapa Nairobi, na ndio sababu hiyo tunaendelea na kupanga mambo ya maji. Mimi najua maji bado iko na matatizo hapa Nairobi. Tunajenga na tukaribu tunakamilisha. Mimi nilikuja mwenyewe kuanzisha Eastern Pipeline ambayo italeta maji kutoka Kiambu ikuje Kasarani, ikuje mpaka Embakasi, ikuje mpaka hapa airport. Hiyo mfereji kubwa ikikamilika miezi michache ijayo, mutapata maji ya kutosha hapa Kasarani. Neguo kana tiguo? Neguo. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kasarani, leo mimi nimefika hapa kwa sababu, je, nyinyi mko na habari tuko na serikali ingine tunaunda mwaka huu? Mnajua kuna uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Watu wa Ruai, nyinyi mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Ati Ruai, mimi nawauliza, mmejipanga ama mnangojea kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Kuna majamaa ati wanataka kutupanga, ati wako na candidate wao, ati candidate ya system, ati candidate ya deep state. Mimi nauliza nyinyi, wakikuja na candidate ya system na deep